Okay, sawa. Jana tulikuwa tunaangalia jinsi ya kutrade ukiwa kwenye MetaTrader au jinsi pamoja na jinsi ya ku place trade, jinsi ya kuingia sokoni na namna mbalimbali za kuingia sokoni, zile aina za kuingia sokoni kama instant execution, pending order, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, tulikuwa tumeziangalia jana. Sasa leo nataka tusome kitu kimoja kabla hatujaenda kwenye demand and supply. Kwanza tunatakiwa tusome kitu kinachoitwa hit and run, alafu tutasoma na liquidity, ama hicho hicho ndo liquidity, lakini tutakisoma katika hizo namna zote. Sasa ngoja leo tusome price action nyingine, ni price action nyingine, ni technical strategy nyingine, ni mbinu nyingine ya kitaalam ambayo pia huwa inatumika kuweza kutrade, lakini inatumika katika mjumuisho, inajumlishwa na mbinu nyinginezo, na tutaona namna gani tunaweza tukaijumlisha. Sasa yani niandike hapa hii technical inaitwa hit so hit and run. Mm-hmm. Sawa, hii hapa mbinu hii ni mbinu ambayo inaenda kuendeleza alipokuwa anaishia support and resistance kwenye mbinu ya technical analysis ambayo tulistudy tukasema support and resistance. Hii ni mbinu ambayo tunatafuta level ya juu na level ya chini kwa kuangalia swing point ama multiple rejections. Sasa hiyo mbinu hiyo, nakumbuka niliwaambia na nikawaambia kwamba unaweza ukaitrade kwa kununua kwenye support level na kuuza kwenye resistance level, alafu unaweza ukaisubiri level fulani ivunjike ili uweze kuingia kwenye trade. Sasa hit and run inakuja kujiattach hapo hapo kwenye support and resistance, ndio inapokuja kuingia hii mbinu ya hit and run. Ya tuandike kabisa hapa strategy, maana yake hii ni strategy kabisa. Sawa. Sasa tuanze kuchora hapa ili tupate picha rahisi, alafu tukienda kwenye chati huko tutaenda kuangalia mifano. Tunasema kwamba hit and run inatokea kwenye support and resistance. Tuchukulie mfano sasa wa soko ambalo lina range kwanza, tutapata urahisi wa kuelewa hii mbinu, alafu tutaenda kwenye soko ambalo lina trend kwenda kuiangalia hii mbinu tunaifanyaje. Soko ambalo lina range tunalichora hapa, inaweza kawa lina range katika mfumo huu, kwa sababu tunasema kwamba ili tuseme kwamba hii ni ranging, lazima tuwe tuna bei iwe inaenda kwenye level ambazo zinakuwa zinafuatana, buyer na seller, bei ya juu na bei ya chini zikae katika mfumo kama huo, hiyo ndio inakuwa ranging. Hapo ndo tunapata support and resistance. Kwa hiyo hapo tutapata level ambayo tutaiita level ya juu tutaiita resistance hii hapo, alafu sijaiweka hapo hiyo hapo level ya juu tunasema. Alafu wakati huo huo tunapata level ya chini ambayo tunasema kwamba hii ndo support level, level ambayo ni support level. Ya tuipe color ambayo itakuwa ni color ambayo inafanana. Tumepata level mbili kwenye ranging market. Nitaandika hapo, naandika kwamba hii ni ranging kwanza, alafu pili ya niweke hapa juu au even hapa, alafu pili nitaandika support level mm.
Ili tuelewe vizuri, support level ni hii hapa, alafu pia nitaandika resistance level ambayo ni hiyo huku juu. Hii maanake ni ranging. Umeona, umepata level. Sasa narudi kwenye strategy yetu ambayo ndo mada yetu kubwa ya leo, ambayo tunasema hit and run. Umeona bwana, yani unagawa dozi alafu unakimbia mbio. Unaona sasa hit and run yenyewe inakuja, ndio maana nimesema kwamba inakuja kuendeleza kwenye resistance, kwenye support and resistance strategy. Umeona hii strategy ya support and resistance, hit and run anakuja kuingia akiwa na yeye ni kama strategy, na ndio maana mwanzo nilisema kwamba hizi mbinu zinaenda zina muendelezo, zinaenda zinatanuka kadri jinsi unavyoenda, zinaenda zinakuwa zinaenda zinatanuka na zinakuwa zinaenda zinaongezeka. Kwa hiyo zina muendelezo. Sasa hit and run strategy unaweza ukasema ni kama muendelezo wa support and resistance. Kwa maana gani? Kwa maana inakuja sasa kufanya kazi. Haya maelezo naanza kukupa sasa hivi ndo maelezo halisi ama fasaha kwa hii strategy ya hit and run ambayo yanakuja kuingia baada ya kuwa usha identify kwamba hii ni ranging na hii bei inatembea kwenye support and resistance. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza kugundua kwamba hii ni soko gani? Hili ni soko gani ambalo lililopo sokoni? Soko ni ranging. Umesha identify kwamba hii ni ranging. Kitu cha pili unatakiwa ugundue kwamba ranging. Umeona, uzigundue level, support level na resistance level. Sasa hit and run inakuja pale ambapo tunapata level hizi hizi, support and resistance, na sifa yake sitaki kurudia tena, nadhani tunafahamu sifa yake hii. Kunakuwa kuna swing point, lakini inatokea pahala fulani. Ya tusogeze hapa. Tusogeze labda hapo, alafu turudi nyuma hapa, turudi nyuma hapa. Ya, tuje hapo sasa. Ukiwa tayari unaifuatilia level yako na unajua kabisa kwamba bei inatembea kwenye support and resistance na unasubiri ifike kwenye support level, tuanze na mfano wa support level chini ili upande nayo. Sasa confirmation nyingine ambayo ukishaifahamu hit and run itakusaidia sana wewe kujua wakati ambao bei ina possibility za bei kwenda upande wako. Kwa maana ya kwamba hit and run ni kile kitendo ambacho kinatokea level kama hii inakuwa ishatokea hapa. Na kumbuka level kama hii inapokuwa imejitengeneza hivi tayari, maana yake swing point hizi zipo nne. Hii level kumbuka, usije ukasahau kwamba chini yake kunakuwa kuna lundo la stop loss za matrader wengi sana ambao wana trade kwenye hii level chini yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapo hapo kwenye support and resistance kuna some level hapa chini ambayo tunaweza tuka assume, tuna assume hapa tuna assume hapa chini kuna level ambayo watu wameweka stop loss. Watu wanaobuy kwenye hii level stop loss wanaziweka huku chini. Watu wengi wanaokuwa wanabuy kwenye hii support level stop loss wanakuwa wanaziweka chini yake, chini ya level. Umeona? Sasa hit and run ni hichi kitendo ambacho bei inakuja ina hit, inakuja inapita hii level yetu ambayo tumeshai monitor. Inakuja inatoboa hadi huku. Umeona? Hii ndo wanasemaga hit hapo. Alafu inakuja sasa bei ndo inakimbia sasa, inarudi kutokea hapo ndo inarudi sasa hivi. Umeona? Ndo hiyo hapa tunaita hit and run. Hit and run kwa maana ya kwamba imekuja imevunja ile level, alafu inageuza haraka sana, inaanza kurudi. Inavunja kwanza level kama ni support level, alafu haraka sana inarudi ilipotoka.
Kwa hiyo hit and run strategy maana yake ni kwamba sisi tunavyoitumiaga tunaitumia kwa kuijumlishia kama hivi kwenye support and resistance, kwa sababu niliwaambia kwamba support and resistance level inatradiwa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo sometimes na hii kimsingi hit and run ukifikiria sana ukaigeuza utakuja kugundua kwamba katika zile breakout niliwaambia kwamba kuoga kuna inatokeaga fake breakout, breakout ya uongo ambayo inatishia kama inavunja level alafu inarudi ilipotoka. Kwa hiyo fake breakout ndo hii, ukija ukigeuza unakuja kupata hit and run strategy, lakini zinatokea tofauti, kila moja inatokea katika mazingira yake. Umeona sasa hit and run yenyewe inatokea, unaona kabisa hizi level zilizopita, yani sogeza hii neno huko, unaona hizi level zilizopita zote zimeishia sehemu moja, alafu yenyewe inakuja inashuka chini zaidi. Unaona, ngoja niweke hapa cycle level ya kwanza hiyo iliishia hapo. Level ya pili zote zimeishia almost katika eneo sahihi ama eneo hilo hilo, the same level, lakini hii inakuja inapitiliza, hii inakuja inapitiliza. Sasa hit and run kwa nini inakuwa ina nguvu na inakuwa maarufu? Hii ni strategy ambayo ina nguvu kwa sababu ni strategy ambayo inaelezea ama inakuonyesha moja kwa moja kwamba big players wale ambao tuliwasoma mwanzoni kabisa tukasema hawa ndo market participants, watu ambao tunajumuika nao kucheza mchezo wa forex trading. Umeona wale big players wanakuwa wameenda kuzifuata stop loss na wameenda kwenye stop loss, wameshawatoa watu wengi sokoni, alafu wanaelekea uelekeo sahihi. Ndo hit and run strategy inaelezea hiyo logic kwamba kulikuwa kuna level, kuna stop loss nyingi sana, watu walikuwa wamekariri kwamba bei itaenda itafika 2000 itarudi 4000, itashuka 2000 itaenda 4000. Kwa hiyo watu wakawa wanafanya hivyo hivyo, ikifika 2000 wanabuy, ikienda 4000 wanasell, wanaendelea hivyo hivyo. Umeona? Na sasa imekuja ghafla bei haijaishia pale kwenye 2000, imeshuka hadi kwenye 1100 kutoka 2000 ambapo ndo ilikuwa imetengeneza support level, ndo ilikuwa bei yake ya chini 2000, lakini imevunja 2000 imeenda hadi 1300 au 1200. Maana yake hapo, afu inaanza kurudi kutoka huko. Maana yake tunasema kwamba market maker wale wenye muscle za kuweza kulipandisha ama kulishusha soko wametengeneza faida, ndo hit and run, wameenda kuwatoa watu kwenye stop loss zao, kwa sababu wanavyoshuka hadi huku watu ambao walikuwa wamebuy hapa kwenye hii level, walikuwa wamekalili wanacheza huu mchezo wa kubuy hapa, wameweka stop loss nyingi chini hivi. Maanake hichi kitendo cha hii chart kushuka hadi huku inaonyesha kwamba tayari hawa watu hizi stop loss zao, kwa sababu bei ikifika kwenye stop loss yako maanake unatolewa. Sasa unakuta ni maelfu ya watu wameweka stop loss katika hilo eneo moja, kwa sababu hiyo ni level unakuta inatengenezwa kwa muda kidogo na watu wanakalilishwa, wanaaminishwa kwamba hii ndio level sahihi, unaona. Alafu ghafla unashangaa ile level inavunjika ama inapitilizwa, alafu bei inarudi ilipotoka. Unaona? Kwa hapa wanakuwa wenyewe market maker wamepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza wanakuwa wamewa stop out watu ambao walikuwa wamebuy alafu wameweka stop loss tangu muda tu walikuwa wanacheza wanafata hii buy low sell high. Umeona? Kwa hiyo hao watu wanakuwa wamekuwa stopped out kwa sababu waliweka stop loss chini. Lakini pili, wanakuwa wale watu ambao ni breakout trader watu ambao wanafuata breakout, wakiona tu breakout imevunja siku ile nilikwambia kwamba kuna watu ambao wana trade breakout na nikakataza usitrade, usipendelee kutrade breakout, hakikisha breakout inakutengenezea ile formation yake nyingine, ile pullback, ndo unaingia kwenye trade. Umeona? Lakini breakout ya kuvunja tu mara moja hivi pap, hii waga ni mbaya sana, kwa sababu ndo hicho kitu kingine market maker waga wanakuja kuwatoa watu kwenye stop loss kwa haraka sana, alafu wanarudi uelekeo wao ambao walikuwa wanataka kwenda. Sorry kidogo. Eh, Bulwani, poa poa ndugu yangu. Nipo katikati ya kipindi hapa, sema nikimaliza nitakupigia. E, nitakupigia saa 4.
Okay, sawa, tunaendelea hapa. Tunasema kwamba hapa, oh, unanisikia kweli?
Halo.
Eh, unanipata eh?
Ah, ulikuwa umepotea. Eh, sasa nakupata.
Ah, okay, sawa sawa. Mhm, nilikuwa nasema kwamba hii watu wengine ambao wanakuwa wanaathiriwa na hii hit and run ni wale ambao wanakuwa wana trade breakout. Mtu ambaye alikuwa anaona level hii inaheshimiwa, hii level inaheshimiwa, alafu akaona ghafla level imevunjwa, akaingia haraka haraka kwa kusema kwamba bei ina sell, bei inashuka kwa sababu tayari imeshavunja level. Unaona, akaona bei inashuka, kumbe wenzake wanakuja kuchukua stop loss za watu, wanakuja kuwatoa watu sokoni, na wanavyowatoa watu sokoni, maanake wenyewe wanatengeneza faida, kwa sababu wanakuwa wananunua kwa bei ya chini zaidi, yani unalazimika kuwauzia kwa bei ndogo ambayo hujataka. Ndio maana unatoka sokoni kwa hasara, una pasee unaziacha sokoni ambazo wao wanakuwa wanatengeneza profit. Kwa hiyo wanatengeneza profit muda wote. Ndio maana tunasemaga hawa market maker wanatengeneza profit muda wote. Unachotakiwa ni kuhakikisha unakaa upande wao, unawasoma jinsi wanavyo move, alafu unakuwa unafuatilia movement zao, unafanya kile kitu ambacho unatarajia kwamba wao watafanya hivyo kulingana na namna jinsi unavyowaelewa. Umeona? Kwa wale breakout wakishakuwa wamesell, wanasell sasa, wanaona inashuka hivyo wanasell kwa sababu wanaona imesha breakout. Ghafla wanaona bei inaanza kurudi sasa ilipotoka. Umeona? Kwa hapo watu wawili wanakuwa wameathirika, wale waliokuwa wanabuy hapa mwanzoni wakitarajia bei itapanda kila inapofika hapa. Sasa wamebuy wengi hapa kwa sababu walibuy wakati bei ipo hapa, wakati bei bado ipo inakuja hii hapa, wakati bei ipo hapa. Umeona? Na hapo unakuta bei waga inacheza cheza, inatengeneza kabisa formation kama vile inataka kuanza kurudi. Utaona hapa hapa nilipoweka cursor yangu, utaona bei inajifanya kama inataka kuanza kurudi. Sometimes inaweza ikatengeneza formation kama hii. Inaweza ikatengeneza ka formation kama haka pap, ikajifanya kama inataka kuanza kurudi sasa juu, ili kukuaminisha wewe kwamba imeshafika kwenye level yake na sasa inarudi, ngoja ni buy niweke stop loss huku chini. Sasa kumbe ndo wanakuwa wanakutaka unavyoweka stop loss hapo chini. Kwa hiyo unakuta wenyewe wanaenda hadi hapa labda, alafu ndo wanarudi wanakuja kutrigger stop loss zote huku. Umeona? Wakishachukua stop loss zote hapo sasa ndo wanaelekea uelekeo sahihi. Ndio maana unakuta watu wengi waga wanalalamika, yani kila nikiingia tu, yani mtu anahisi kama vile soko linamwangalia au linamfuatilia yeye, akiweka tu hela akitrade, anashangaa bei inaenda upande ambao sio wake. Wakati anaangalia bei ilikuwa inaenda upande sahihi, lakini ameweka tu hela, bei inaenda upande ambao sio wake, kutokana kwamba ukiwa haujui njia za bei jinsi inavyo move katika tabia zake, basi utajikuta unaingia kwenye mitego, kwa sababu utakuwa unaingia sehemu ambazo sio sahihi. Umeona, lakini ili uingie sehemu sahihi kuna viashiria ambavyo lazima uvione. Ndio hivyo viashiria sasa ambavyo kama hit and run unakiona kabisa imetokea, na hii waga unaiona kabisa, na hii hit and run scalper wanaitumia sana kwenye time frame ndogo, kwa sababu waga kwenye time frame ndogo ukienda kwenye 5 minute au 15 minutes unaiona kabisa kwa macho kabisa, unaona candle moja refu limeshuka kwa nguvu sana, afu unaona baada ya hiyo candle hauoni resistance ya buyer, yani huoni kabisa resistance ya buyer. Baada ya hiyo candle unaona candle inayofuata tena ya pili yake na hiyo hiyo ya kusell na yenyewe inashuka kwa nguvu sana. Umeona? Afu unakuwa upo katika hilo eneo, jua kabisa hiyo ni manipulation, watu stop loss za watu zinaenda kuchukuliwa. Kwa hiyo unajiposition, unakaa sawa sawa, unasubiri itakapoanza kuonyesha dalili za kubadilisha uelekeo, kuanza kurudi, na wewe hapo hapo unakuwa faster, unaingia mapema sana ili urudi nayo. Unaona? Kwa hiyo ndo unatakiwa uwe unafuatilia. Kwa hiyo sometimes waga tunaifuatilia hii hapa ranging market, sio kwa ajili ya kuitrade ranging, tunaifuatilia ili itulete kwenye mazingira haya ya hit and run. Ndio maana mwanzo niliwaambia kwamba hii ranging market huwa tunaimonitor, tunaifuatilia na inatupeleka sehemu nzuri, kwa sababu inatuonyesha, inatusaidia sisi kuona entry, kupata entry sehemu za kuingia. Umeona? Lakini mi sio mpenzi sana wa kutrade kubuy kwenye support level na kusell kwenye resistance level. Hiyo sio nzuri kiukweli, kwa sababu ukisema ufuate hiyo, manake utajikuta kila mara una buy na kila mara una sell, kwa sababu support and resistance zinatokea muda wote, mara zote.
Kila wakati na kwenye time frame zote utakuta support and resistance zipo. Kwa hiyo utajikuta kila sehemu ya kubuy kitu au kila sehemu unatakiwa usell kwa sababu umeona support level ama resistance level, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu sio zote zinaelekea sehemu ambapo wewe unataka ielekee. Kwa hiyo ili uingie sehemu sahihi, unatakiwa upate confirmation ama confluence kwamba sawa, nimeshaiona level yangu support and resistance, sawa, hii ni level ambayo nikimonitor vizuri itanipeleka mi kwenye ushindi. Kwa hiyo nafuatilia nione, je, inanifanya nini? Je, itatokea breakout? Lakini breakout nilishakuonya nikakwambia breakout kuna watu wanaitrade, lakini mimi sikufundishi uitrade, na kufundisha uijue. Ikitokea breakout unajua kabisa, breakout hii je, itaendelea ama hii breakout itataka kubadilisha direction. Umeona, kwa sababu nishakuelekeza kuna breakout alafu kuna pullback. Kama ni breakout kweli, utatakiwa usubiri mpaka uone pullback ndo uingie uelekeo huo ambao bei unaona inaelekea. Lakini kama umeona tu breakout, basi subiri kwanza uone nini kitatokea, kwa sababu mara nyingi huwa inatokea manipulation. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa unakuwa una trade kwa nini? Kwa vitu fulani ambavyo vinakuwa mpaka vitokee ndio wewe unaingia kwenye trade. Kisipotokea usiingie kwenye trade. Ndio maana unakuta hapa, kama hapa nilipoongezea hapa, umeona hapo unakuta mtu anakuwa haingii kwenye trade. Huingii kwenye trade bado, kwa sababu haraka ya nini kuingia kwenye trade kubuy hapa? Kwa sababu hapa kumbuka, na market maker wanavyokuwa wanatengeneza hizi level buy hapa, wanatengeneza hizi level kwa sababu kumbuka wao ndo wana mtaji wa kuweza kusababisha bei pande ama bei ishuke kwenye level fulani. Kwa hiyo hata hizi level unapoona wananunua 2000 wanauza 4000, sio sisi, bado ni hawa market maker. Kwa hiyo huwa wanaziweka makusudi kabisa ili kuwa trap watu wengi ambao ndo sisi retail trader, kwamba tuamini tukalili kwamba hii inacheza hapa sasa hivi, nanunua 4000, nanunua 2000 nauza 4000. Umeona, alafu ghafla mkishakuwa mmekalili wengi mnacheza hivyo, mnakuwa mnaweka stop loss zenu level fulani, wanakuja sasa kuwaumiza, wanakuja kufanya sasa hichi kitu ambacho nimekielezea hapa. Ndio maana sasa ili uwe smart trader unatakiwa upate confirmation ya hit and run. Usitrade kwenye support and resistance kwa kufuata ile kwamba kununua kwenye support level na kuuza kwenye resistance level, japo ndo formula na watu wana trade, umeona, sikatai, na kuna watu ni mamasta kabisa hawatumii mbinu yoyote, wanatumia tu hiyo support and resistance, lakini wanajumlisha, wana combine vitu vingi sana ndani yake, timing, sijui time frame, wakati gani, pair gani, mazingira gani, wanajumlisha vitu vingi sana, lakini ni mamasta kwa ajili ya kununua kwenye support na kuuza kwenye resistance, na ni strategy very simple, lakini hii manake ni kama vile ipo open sana, ipo uchi, manake ukitrade waziwazi unakuwa umejiexpose kwa hao market maker, muda wowote wanaweza wakakuingiza kwenye trap, alafu ukashangaa unashindwa kutoka. Kwa hiyo unachotakiwa ili uwe mara nyingi unapata entry ambazo zinakuwa na at least asilimia kubwa ya usahihi, basi make sure uwe unasubiri level kwenye level yako itokee kurupushani kama hii, umeona, kwenye support and resistance kama kwenye ranging yako unayoifuatilia itokee kitu kama hit and run. Ikitokea hit and run hapo, basi jua kabisa kwamba okay, hii hapo ndo nitaingia, hiyo ndo confirmation ya mwisho ya kuingia. Kwa hiyo mpaka leo maanake tunasema kwamba support and resistance kwanza, si confirmation yake kwa jinsi nilivyoelekeza ni kwamba tunaenda kuingia kwenye pullback. Support and resistance tunaenda kuingia kwenye pullback. Ni mwanzo nilivyofundisha kuhusu support and resistance nilisema kwamba mimi naingia kwenye pullback, lakini leo nawaongezea tena tuseme kipengele kingine kwamba hiyo hiyo support and resistance sometimes haiendi kwenye pullback. Sometimes haiendi kwenye pullback. Inachokifanya inafanya hit and run. Kwa hiyo tunaongeza hiyo kwamba support and resistance utaistudy, utaimonitor, lakini mwisho wako utakuwa unalenga kuona kwamba je, naona hit and run inatokea ama kama haitokei hit and run, pullback inatokea, ndo wewe unaingia sokoni kufanya kitu unachotakiwa kufanya, lakini usiingie kwa breakout, kwa sababu leo nimekuonyesha wazi wazi madhara ya breakout. Umeona breakout madhara yake ndo kama hayo niliyoelezea. Watu huwa wanadanganywa kwamba Tunavunja level alafu wana sell, alafu level inabadilika. Yani ni swala wao wanazitafuta stop loss, kwa hiyo wanaziwinda stop loss. Umeona? Kwa hiyo yani ukiwa umetrade kitu, ndio maana tunasemaga kwamba kwenye trading usihangaike na faida wala usiwaze kuhusu faida. Wewe waza kuhusu stop loss, stop loss ile. Na ndio maana tunasema kwamba unatakiwa uwe unaipandisha kadri jinsi bei inavyoenda upande wako. Umeona? Kwa sababu market maker wenyewe anaikimbiza stop loss. Hawakimbizi entry yako kwa sababu wewe ingia popote utakapoingia, entry yako wao hawahusu, wao stop loss yako. Wakifika tu stop loss yako wamekutoa sokoni, umeacha pasenti kadhaa sokoni. Umeona? Sasa hawakutoi peke yako, wanawatoa watu wengi ambao wengi wanakuwa wameshaiona hiyo level. Kwa hiyo hii inaitwa hit and run. Hapa tumeona kwa mfano imetokea kwenye downtrend ama kwenye support level, lakini ni the same same kama ikitokea kwenye resistance level. Ngoja tuchore chapchapu mfano pia wa resistance, alafu twende tukaangalie kwenye chart. Tuseme kwamba hiyo ndo level na bei imevunja, imefika hadi hapo, bei imefika hadi hapo. Alafu ni vile vile kwamba kuna watu walikuwa wamekalili wanaseli kila bei ikifika kwenye resistance, kila bei ikifika kwenye resistance wanaseli. Umeona? Kwa hiyo hao walikuwa wanaseli hapa. Kumbuka mtu anayeseli anataka bei ishuke, kwa hiyo stop loss anaiweka juu, kwa sababu bei ikiwa inapanda ndo yeye anapata hasara, ndo mbaya kwake. Kwa hiyo kule ndo anakoweka stop loss. Unaona? Saa 4 blaza, saa 4 nipigie saa 4. Haya. Unanipata?
Eh, lakini leo ni kama network si nzuri huku kwetu,
Ah, maana
unapotea potea.
lakini chat unaiona na unanisikia vizuri?
Chat naiona.
Chat unaiona?
Yes.
Haya, poa. Nilikuwa naelezea hapa scenario ya uptrend kwamba watu wanaokuwa wanaseli wanaweka stop loss huku juu, kwa hiyo hawa watakuja kuja kuvunja kuzifuata stop loss, lakini wakati huo huo wanaua ndege wawili kwa jiwe moja. Wakati wanakuja kuzifuata stop loss za watu huku juu na kuwatoa watu sokoni ambao walikuwa wanaseli kwenye hii level, hapo hapo kinatokea kitu kingine, breakout trader wanaona hey, bei inapanda, bei imeshavunja level yetu, bei inapanda. Kwa hiyo wanabuy hapa hapa hapa, bei inapokuwa inapanda wanabuy wakitarajia kwamba bei itaendelea kupanda zaidi. Hao ni breakout trader, unaona. Kwa hiyo hapo kinachotokea unakuta sasa ndo ghafla bei inabadilisha direction na inarudi huku kwa nguvu sana. Umeona? Kwa hiyo sisi tunatakiwa jukumu letu tuikamate inapoanza kubadilisha direction, inapobadilisha tu direction, inapoanza kurudi, ndo hapo hapo tunapoingia sokoni, tuna sell, tunaweka stop loss, tuna risk kiasi, tunaweka tight stop loss, tuna risk kiasi kidogo sana. Umeona? Tuna risk kiasi kidogo tunapotumia hii hit and run, sasa tukiwa kwenye tuna scalp kwenye time frame ndogo sana, tuna risk kiasi kidogo. Umeona? Ukisha sell hapo basi unaweka stop loss vizuri ili uwe katika upande sahihi. Hii ngoja niifute just to confuse. Unaona? Kwa hiyo hiyo inaweza ikatokea. Kwa hiyo hapa ni vile vile kwamba kuna watu pia huenda walikuwa wameweka stop loss. Kwa kuna sehemu hapo ambayo ilikuwa ina stop loss za kutosha katika level fulani hapa. Kwa hiyo ikifika bei hadi huku alafu ikaanza kuwa inabadilisha direction, na hapo sasa utatakiwa ujumlishe maarifa baada ya kuiona hii hapa hii hit and run, manake confirmation ya mwisho kabisa ambayo utaenda kuithibitisha ni kuangalia candle. Umeona, utaona candle, utaona hii bei imevunja level, imeenda, lakini inaanza tena kurudi. Haya, inavyorudi hizi candle gani zinatokea hapo, ndo unatakiwa upate sasa candlestick ambazo zina support kushuka kwa bei. Umeona, candlestick pattern ambazo zina support kwamba bei inashuka. Kwa mfano kama bearish engulfing, evening star, umeona shadow, I mean shooting star na candlestick pattern za staili kama hiyo ambazo zinaashiria kwamba bei inaenda kushuka, ndo tunazitafuta. Tukiziona hapa, basi tunaingia sokoni, tuna sell tukiwa tunamaanisha kwamba market maker wameshawatoa watu wengi sokoni na sasa hivi wanaelekea uelekeo sasa sahihi. Na siku zote yani hii ni kama sheria ya bei inavyotembea. Bei mara nyingi sana tunasema kwamba bei kupanda na kushuka kwa bei kunasababishwa na forces, zile nguvu baina.